Je, Namtumbo mna vitalu vya wafugaji? Hatuna. Lakini mkoa wa Ruvuma ndo mkoa pekee ambao umetenga vitalu kwa ajili ya wafugaji, na hivyo vitalu viko wilaya ya Tunduru, ambapo kitalu kimoja kina eka 500, na mpaka sasa hivi tuna vitalu 107 viko wazi, havina wafugaji. Lakini je, wafugaji walifikaje kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo ni Mheshimiwa DC pamoja na timu yako, naomba unisikilize sasa kwa makini. Wafugaji wote wale ambao waliingia hapa bila kufata taratibu, wote warudi kwenye maeneo yao ya vitalu. Tubainishe mifugo yote iliyokuja ina vibali, na kama ina vibali, nani aliyetoa kile kibali? Kwa sababu sasa hivi vibali hata wenye vitu wa vijiji au vitongoji, mpaka viongozi wangu wa chama nao wanaandika vibali vya mifugo. Kuna watu wengine ni sahihi walipewa vibali vya kuingia, lakini vile vibali walivyopewa na idadi ya mifugo walionayo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa niaba ya ma-DC wenzako wote, tufanye zoezi hilo la kutambua wafugaji wote na tutafute vibali vyao, na wale wote ambao wameingia bila vibali kama nilivyosema waende kwenye maeneo yao husika. Nina uhakika kabisa ndani ya mwezi huu hilo zoezi litakuwa limeishifika tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 12, ambayo itakuwa ni uhuru wa wapi? Wa Tanganyika. Hilo zoezi Mheshimiwa DC pamoja na ma-DC wenzako, tuwe tumeshakamilisha kutambua na wale wote ambao waliingia bila kufuata sheria na kila mtu hao wamerudi. Baada ya hapo tutalaunch operation ya mkoa mzima kwa ajili ya kutoa mifugo yote ambayo iko kwenye maeneo ambayo sio sahihi, ikiwemo vyanzo vya maji na maeneo ambayo ni oevu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, kama mpo, jipangeni na anzeni mdogo mdogo kwenda kwenye maeneo hapo. Kuanzia leo hatutaruhusu tena mifugo yoyote kuingia mkoa wa Ruvuma mpaka pale tutakapokamilisha kufanya zoezi hili la uhakiki wa mifugo iliyopo. Na niwaombe viongozi wote kwa ngazi zote wa mkoa tushirikiane, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuwa kila sehemu, na kama tutaona kuna mifugo inaingia bila kufuata zile taratibu tulizosema, toweni taarifa mapema. Tukienda hivyo tutabaki salama. Sisi ni mkoa wa kilimo na sio mkoa wa ufugaji, japokuwa nyama inanoga. Wale wote wenye vitu wa vijiji wote wanaohusika katika kuleta migogoro kati ya wakulima na wafugaji, wakuu wa wilaya, chukueni hatua za kinidhamu dhidi ya watu wenu. Lakini kamanda wa TAKUKURU upo, kwa sababu tuhuma kubwa iliyopo kwa wenye viti wote wa vijiji, wamechukua rushwa kutoka kwa wafugaji. Wewe na wewe kamanda wa TAKUKURU na watu wako, piteni kwenye maeneo yote yenye migogoro kati ya wakulima na wafugaji, ambako viongozi wa vijiji yoyote yule anayetuhumiwa. Hatuwezi kuishi tu hivi. Unajua, tukiishi kwa kuleana mimi mimi, hatutafika. Uongo? Kwani unafikiri hata jana Yanga angeshinda asingekuwa amezomewa huku? Yanga oe!